It's a family time, family first.
Sawa sawa eh. Ndo wekundu ndo unanifanya nipotee kabisa.
Hello. I can't see mom. Mom, I can't see her.
Mama. Nini? Wambili.
Marcela, where are you?
Hapa sasa.
She the best mama.
Harmonize ameonekana anaendelea kula bata, tena bata refu sana. Walionekana kwenye mbuga ya wanyama Serengeti. Ameposti sasa hivi kwenye Instagram yake akionyesha yuko yeye akiwa pamoja na Sarah ambaye ni mpenzi wake pamoja na mkwe wake kwa maana ya mama yake na Sarah. So before aliposti vipande vya video vifupi kwenye Insta story na akawa anaonekana namna ambavyo anafurahia hilo bata kwenda kutalii, na ni utalii wa ndani tunasema. Kwa hiyo alikuwa kama nilivyokuambia yuko yeye pamoja na hiyo familia yake, lakini pia alionekana yuko na timu nyingine, wale ni watu ambao wanatoka nje ya nchi. So akawa anajaribu kuwakaribisha watu, anawaelezea namna ambavyo Afrika ina uzuri wake pamoja na vile vitu ambavyo wamekuwa wakiviona, wanyama mbalimbali kama vile swala, chui, lakini pia pundamilia na wanyama wengine tofauti ambapo wamekuwa wakipiga hiyo misele huko mbugani. Sasa hicho ni kitu kizuri sana kwa msanii kama Harmonize ambaye sasa hivi ana, of course ni msanii mkubwa sana na jina lake linaenda mbali sana, na unafahamu hawa wasanii wanakuwa na watu wengi sana nyuma yao, kuanzia watu wa kawaida mpaka mastaa na kutoka kwenye mataifa mbalimbali. So hiyo itasaidia pia kuwaleta hata wasanii wengine kutoka mataifa mengine kuja pia kutalii na taifa likajipatia pesa. So shout out kwa Harmonize, amefanya kitu kikubwa sana na kitu kizuri, kiukweli anastahili pongezi. Ukiachana na hilo, kwa mara ya kwanza Sarah ameonekana na Harmonize baada ya Sarah, kama unakumbuka, aliwahi kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Of course ali screenshot ile picha ambayo inamuonyesha inayosemekana ni mtoto wa Harmonize, na huyo mtoto wa Harmonize amefunguliwa akaunti yake ya Instagram, anaitwa Heaven Kahali. So Sarah yeye baada ya kuscreenshot alipost kwenye mtandao wake wa Instagram na akiomba majibu kutoka kwa Harmonize amwelezee juu ya ukweli kuhusiana na mtoto huyo. Harmonize hatukumuona kufanya hivyo na ilipita kimya kidogo. Wakati huo Harmonize yeye alikuwa anaendelea tu na mishe zake za tour, akaenda Sudan, akarudi Uganda, then akaenda tena mpaka huko Arusha na nini, na sasa hivi tunamuona pale mkoani Mara akila bata na hiyo familia yake. Sasa watu wengi walidhani kwamba tayari penzi hili lipo rehani au Sarah inawezekana ameshabwaga Harmonize, na maneno yamekuwa mengi sana kwenye mtandao kwa sababu katika hayo maeneo yote hatukumuona Sarah pia akizunguka naye, na imekuwa sio kawaida pindi ambapo unamuona Harmonize kwenye mizunguko mingine na Sarah anapokuwa hapa nchini, basi huwa wanaongozana wote sana. Lakini hii inaonyesha kwamba pengine mgogoro huu ameumaliza kifamilia na Harmonize hakutaka kuweka haya mambo kwenye mtandao. Toka alipoulizwa kuhusiana na lile jambo, hatukumuona kwenye mtandao kujibu kuhusiana na hizo tuhuma ambazo yeye mpenzi wake alikuwa amezitoa. Na baadaye hivi sasa tumeona hapo katika mkoa wa Mara wakila bata pamoja. Kwa inawezekana kweli pengine huyo mtoto ni Harmonize au sio wake, lakini ni mambo ambayo tayari yamekwisha na wanaendelea na mahusiano yao kama kawaida. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekifanya, kitu kizuri sana kutalii katika utalii wa ndani. Na wewe pengine mwana SNS tukuulize, ulishakuwa na plani zozote za kwenda kutalii katika maeneo tofauti hapa nchini Tanzania? Na lini pengine unaweza ukachukua uamuzi huo? Unaweza ukatuandikia kupitia Instagram ni Simulizi na Sauti, YouTube ni Simulizi na Sauti. Maoni yako pia kwa ujumla unaweza ukatuachia comment yako. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe kwa sababu ya kupata taarifa zingine nyingi zinazoendelea kutokea duniani, ambako kote huko ni Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Saidi Haja on Instagram, Facebook na Twitter.